5.
Safi. Dokta, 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 dokta. Ngoja, ngoja bana dokta, subiri. Dokta tulia pale. Nakuomba tajiri na wewe humo mwana Simba wewe katika ukuta. Katika huo ukuta tu tunazungumzia fence tu. Hatuzungumzii mambo mengine.
Matofali milioni 20.
Safi, safi. Safi. Dokta tulia, dokta tulia.
Sasa we mzee Dangote umeniweka karibu na watu wazito sana hapo. Haya, wewe umetoa matofali mangapi?
Mimi 1000. Na 500 katika 1000 utachangia wewe.
Au sasa
Mama tofali 1000 kwa Kiswahili nyumba ishasimama hiyo.
matofali 1000 afu umejiita lofa. Matofali 1000 lofa. Basi mimi sio lofa. Au sijaisikia vizuri?
Mimi mpaka tajiri ndo alilipe, nijikate hapo hapo wewe.
Sawa, mimi nitachangia milioni 5.
Haya, Dina Mohamed Seif Kaduguda. Si watu wa Kigoma bwana, tujitupi. Jimwage babangu.
Tachangia mifuko 20 ya simenti.
Safi kabisa. Kaka Hasani Kipusi, tajiri wewe, ingawa upende kujulikana. Nimemruka profesa, profesa, profesa.
Matofali 1,000.
Mangapi? 1000. Nani hapa?
Milioni 3.
Dr. Mzee Kipusi kakangu?
Nitachangia milioni 3.
Eh?
Nitachangia milioni 3.
Haya, dadangu wa Shabaraka. Kwa hiyo tu show mbili za Twanga Pepeta hapa tunapata mifuko mingapi?
Tachangia milioni 1.
Safi. Haya, kakaangu Okta.
Nitachangia milioni 5.
Safi. Anafuata nani yupo?
Mimi kwanza na mambo mawili. La kwanza nishatoa uwanja.
Ndio.
La pili nitatoa 100,000.
Safi. Sasa kwanza nimtambulishe mmoja katika wadhamini wa klabu ya Simba ambaye chelewa kidogo, ni ndio mkuu wetu wa wilaya ya Kilosa, kwa hiyo lazima muende shughuli za kikazi, kakaangu Adamu Mgoi. Na wakati unasimama na kuomba mdhamini wetu uweke na mzigo kabisa, utuambie ahadi yako. Safi. Bana, mimi napata akili na kuwa naanza kuijua Simba, tajiri Ramesh Patel. Matajiri wengine wote walifuata, lakini tajiri Ramesh Patel. Waarabu wanasema aqallu min alqalili, kwa uchache. Mara 50. Maliza biashara. Haya, kakaangu. Nini? Kashasema milioni 5. Haya, Mheshimiwa Ramesh. 5 bwana, sasa nini? Kwa hela hiyo. Mzee Ramesh. Yupo mzee Ramesh?
Anasema 5.
Haya, milioni 5. Haya, sasa nakuja kwa CEO mstaafu. Nipige kisu mwenyewe basi haraka, muda wote utakwenda kula hawa. Weka ahadi, njoo sehemu yako, weka ahadi. Haya, mic hiyo.
Matofali 3,000.
Kwanza kabla ya kwenda kwa wajumbe wa kamati ya utendaji, ngoja nizungumze mwenyewe. Kaka Swedi Nkwabi, mwenyekiti mstaafu.
Tatoa milioni 5.
Biashara. Mjumbe wa bodi Baba IGC Safi, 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 safi. Nuru, msafi.
Kwa sababu sitaki kukuzidi wewe, nitatoa milioni 1.
Safi. Mr. Senzo, huyu nitasema naye Kizulu. Garajomi gudugu abaeleze matofali gojabo, rege gudu.
500,000.
Asante, asante. Mashehe na waacha wewe. Jasmine.
Nitatoa mifuko 10 ya simenti.
Tayari tuta ndugu yangu wewe Matari, hata sikuulizi utanipataje. Nimemaliza hii. Watanipa hesabu baadaye, lakini naamini tunaweka utaratibu. Sitaki leo kwa sababu muda hautoshi. Mtapokea maelekezo ya CEO namna ya wanachama na washabiki wa Simba. Hii sio gala, msichanganye, naomba tulie. Hamchangii hostel wala mchangii mwingine. Hii ni ile face. Tunataka hawa wanapoanza mazoezi pale kuwa wako ndani ya compound, hawaonekani. Hawa ni professional players guys. Hawa hawezi kucheza timu huku mwingine anapiga, haiwezekani shekhe. Na professional. Tutatengeneza utaratibu na tutautolea taarifa namna wana Simba mtakavyochangia. Lakini ninavyoona kwa spirit hii itakuwa imebaki sehemu ndogo na nyinyi mtachangia, tutawaambia msiwe na kuanzia matawini kwenye magrupu ya WhatsApp, lakini hili jambo lazima tulisimamie kikamilifu. Lakini katika hili uwanja, ndugu zangu, hivi sisi binadamu tumeumbwa na shukrani. Jana nilikuwa naangalia pambano la Joshua na yule mtu mnene, wakawa wanautaja ile arena ya pale, sijui wanauelezea ilivyotolewa na ule Prince Abdulaziz bin Abdullah bin Malik, sijui unajua. Lakini nimeviangalia viwanja vya Qatar ambapo anachezea World Cup ya 2022. Nimeangalia viwanja vingi vya mazoezi na mechi. Wale mashujaa huwa wanaenziwa,
Na hiyo inaonyesha ukomavu wa klabu. Kwa hiyo ninawashukuru sana na kuwapongeza sana, lakini pia kwa namna ya kipekee wote waliozungumza wamezungumza vizuri. Nimpongeze sana ndugu yetu ambaye ametusomea hapa mahesabu na kwamba huyu ndio mhasibu wetu. Nilikuwa nafuatilia zile namba namna zilivyokuwa zinasoma hapa, ndio maana watu tumeishiwa kabisa maswali, kwa sababu kila nukta imesoma hapa. Kwa hiyo ninakupongeza sana, tumpigie makofi mhasibu wetu kwa kazi nzito uliyoifanya. Mwisho kabisa nimshukuru sana Mo. Nadhani hakuna, unajua ile Mo tulipokuwa tunaongea tukiwa watoto ni namna ya kumfundisha mtoto ili aweze kusema ng'ombe.
Ya rais ya siku
Anajua Mo, sio? Na yeye kwa mtoto mdogo, kwa sababu anakuwa hajawahi kuona tembo, kwake yeye yule Mo ndio mnyama mkubwa hajawahi kuona tembo, na sisi huyo ndiye tuliye naye. Kwa hiyo Mo, tunakushukuru sana. Sasa tupate fursa ya kumsikia kila mmoja wetu ambaye angependa akushike mkono, akwambie yeye mwenyewe kwamba Mo, tunakushukuru.
Chairman, the Vice Chairman, and the Honorable Deputy Speaker just go in front there, sit down the podium. And Mzee Kadiguda, please join us.
wanaenda kukabidhiwa zawadi ambayo imeandaliwa na wachezaji kwa mgeni rasmi, zawadi maalum. Wapiga picha. Simba! Mo Simba Arena oye!
Idrisa, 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 rudi basi.
Kwa ya picha moja picha 70.
Bwana, kuna njia nyingi sana za kutumia siku yako na pesa yako, lakini tunaamini sisi na wewe ni wazalendo wa kweli. Ndiyo maana tunakualika twende pamoja kwenye mbuga ya Saadani tarehe 14 mpaka 15 mwezi wa 12 2019. Safari itaanzia Dar es Salaam kwa gharama za Kitanzania, single 99,000, double 190,000, watoto chini ya miaka 15 60,000 tu. Gharama zitahusisha kiingilio, malazi, tour guide, chakula, usafiri wa kwenda na kurudi, na watoto chini ya miaka 5 wakiperuzi na kudadisi wanyama wote kama vile King of the Jungle, chui, tembo, twiga na wengine kibao, bure kabisa. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu namba 0714802385 au 0764613647. Utalii wa ndani fahari yetu. Twende zetu Saadani. Tour hii imeandaliwa na Amka Kijana, kudhaminiwa na Longa TV na Mbaraka Eto.